Ing'eyo kikia. Jogi ng'eyo wan moko ma motimore otimore negi ka.
Kesho ndoto yote na ya Nyasaye. Chako kamabati kaka piero ariyo, kijana notedo mana wuoyi mane ok nisoma. Kila samoro.
Kufika saa 3 nikasema acha sasa nipumzike, niende nikalale. Sasa nikaenda kulala, nikafunga mlango. Alafu sasa venye nilikuwa nalala, hakuna taa yenye ilikuwa inawaka, hakuna gasi yenye ilikuwa, hakuna chochote yenye ilikuwa naweza kuweka hiyo moto kwa nyumba. Hata candle hatukuwa tumeyakisha, juu hatutumii candle. Sasa kufika kitu saa 5 mi nikastukia tu kama nasikia tu joto kwa nyumba, na mi nikazidi tu kulala, nikaendelea tu kulala. Tena naona kama hii kitu ina sasa vitu zinanichoma choma. Sasa kuamka hivi naona kama hii ni nyumba yangu kama inachomeka. Sasa kuamka hivi nikatoka nje, nikakimbia kwa shemeji wangu, nikamwita nikamwambia nyumba yangu ni kama mtu amechoma na sijui mbona ameichoma ama sijui nani ameichoma. Sasa shemeji wangu kukuja hivi akasema hapo huwezi ingia juu hiyo moto almost ishaanguka, itakuumiza tu bure. Kuangalia upande wetu huku mbele pia tunaona kama manyumba mbili hivi zinachomeka. Sasa mimi nilishangaa sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, manake mkubwa wetu Sam Atandi amekuja akatuletea usaidizi.
Saa 6 usiku mtoto akaanza kulia, nikashtuka. Kama nimeshtuka hivi, nimeona kama kuna moshi kwa nyumba, na hiyo mara hiyo nikatoka kwa nyumba na hiyo bibi yangu na mtoto wangu. Nikitoka nje moto tayari ilisha kuwa mingi, so singeweza tu kuchukua vitu zangu kwa nyumba. So mi naomba tu serikali anisaidie, niko tu vile hivi na mtoto wangu, hakuna kitu yote yenye nilichukua kwa nyumba, niko tu hivi.
Naomba tu usaidizi ya vitu yangu yenye imeenda. Ah, mimi sina chuki na mtu. Ya, ndio mbaya.
Crime rates has gone up in this constituency.